Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Babu Tale, lakini bwana watu walikuwa wamekumisi sana bwana, waambie hali yako.
Da, sisi tunamshukuru Mungu bana.
Eh?
Naona sasa hivi kidogo nipo sawa, japokuwa sio 100% lakini kidogo nipo sawa.
Eh. Mm. Mm.
Tunamshukuru Mungu.
Okay.
Tunarudi kwenye majukumu kama kawaida.
Watu walikuwa wanasema Kili yuko wapi? Mwingine mdada mmoja akatokeza akasema bwana, mimi nilimkataza asinywe, asiwe anakula vitu vya baridi.
Hey.
Naona bwana tayari huko umeshaanza kupata wachumba bwana.
Kwa maana yake nakula vitu vya baridi, kwamba namkia kwenye ugali wa baridi asubuhi ndo naingia kazini, au wali wa asubuhi ule bila kuchemshwa.
Eh. Eh. Eh.
Hapana bana, si unajua inatokea tu hali ya hewa tu sometime.
Na inawezekana huyo aliyekwambia hivi alikuwa anakufahamu ndio maana akakwambia.
Hapana bana.
Eh?
Huenda
Alijuaje?
lakini sina uhakika.
Inawezekana tayari umeshaanza kujizolea wachumba bwana huko.
Hapana ndugu yangu.
Lakini jamani, mtu wenu huyu hapo karudi, na walikuwa wengine wanasema kana oh, umemfukuza mwenzako sijui nini nini nini. Nikasema jamani anaumwa.
Hali ya hewa ndugu yangu, ndugu zangu.
Au corona.
Hapana, ile sio janga la kuombea ndugu yangu, maana nikishalipata
Eh? Umepima? Umepima, wanasema umepima kipimo cha kisasa.
ile haifai hata kujaribishiwa kwanza, hata mfano hata ukiona tu inabidi ukimbie.
Okay.
Kwa sababu niko fresh.
E bwana, jana kuna matukio mengi sana yaliweza kuendelea kwenye mitandao ya kijamii na kubwa zaidi ilikuwa ni Sallam SK bwana. Ulicheki hiyo kitu?
Sallam SK nilicheki bana.
Eh?
Ameamua wana kufunguka.
Ah, uliona alivyompiga bwana Harmonize bwana.
Harmonize bana, Harmonize mtoto kumbe sio wake, mzuu sio wake.
Mara mtoto kumbe sio wake.
Kwa maana yake mtoto amekodi.
Wewe unasemaje kwanza kwenye hilo?
Kwamba Harmonize mtoto kakodi sio wa kwake. Kwa maana yake Harmonize hana kizazi.
Anasema eti aende hospitalini akarekebishe kizazi.
Akarekebisha kizazi. Unajua siku ile mama nani yule Mama Zuu mwenyewe alisema usitake nilete vitu ambavyo havikutakiwa vitu mtandaoni.
Mama Zu. Mm.
Sasa unajua ukaanza kujiuliza maswali kama hayo, afu na mama akasema vile, alafu ndio hapa nakuja kusema bibi ili uache kuwa na kodi watoto.
Unatunza kumbukumbu? Eh.
Yaani maana yake na mtoto wake mwenyewe binafsi, sio watoto kama akina Zuu. Huenda kuna kitu ambacho kimejificha, kama mama anasema usitake nilete vitu ambavyo havijulikani kwa watu wengi nikavileta mtandaoni. Sasa tunaanza kuwa na wasiwasi. Sasa huenda Sallam SK anamfahamu kiundani.
Mambo mazito.
Ni pa moto.
Mji unazidi kuwa mzito.
Hatari sana.
Sasa ni kwamba bwana, kwa upande wa Babu Tale bwana.
Yep.
Watu mwana wamemtembelea Babu Tale na kupitia akaunti yake Instagram kule kuna comment watu wengi wanamsifia sana Babu Tale kwamba ni mtu fulani ambaye ana sifa za kuwa kiongozi. Wanasema kwamba Sallam SK yeye bwana hana sifa za uongozi bwana.
Kwamba yeye ni mtu tofauti na Babu Tale.
Ni mtu tofauti na Babu Tale bwana.
Huenda kwa sababu ya level. Unajua huyu hapa ni manager pia afu ni mbunge.
Mm.
Kwa maana yake ana manage WCB pia afu anaongoza watu wengi sana bunge jiulize na jimbo zima.
Mm.
Kwa hiyo inabidi kidogo kabla hujaingia mtandaoni uwe makini.
Mm.
Kwa maana napoenda kuongea hivi watanichukuliaje wananchi wangu?
Mm. Okay.
Usianze kusema hivi mbunge wetu naye anabishana mtandaoni hivi.
Mm.
Mbunge wetu, lakini Sallam SK kidogo ana uhuru wa kufanya kitu, baadhi ya vitu kama manager kutetea wasanii wake tofauti na kina Babu Tale na Mkubwa Fella.
Mm. Okay. Okay. Kwa sababu yeye haangaliwi na watu wengi.
Ya angalia, yani anacheza tu na WCB kwamba yeye ni manager wa WCB pale, lakini huyu mwingine ni mbunge.
Okay. Mm.
Kwa hiyo akisema kwamba anaweza kuandika vitu tofauti tofauti vya mtandaoni, watasema mbunge angalia anachokifanya, usijua.
Mm. Huyu hapa akaja akasema, huyu hapa anasema kwamba huyu ndio, yani hizi ni comment ambazo ziko kwenye akaunti ya Babu Tale. Huyu hapa anasema kwamba huyu ndio kiongozi Babu Tale, kiongozi mwenye nidhamu, kiongozi mwenye busara, sio hao wengine wanaita binadamu wenzao panya. Mitano tena kwa Babu Tale.
Kwa ameshajizolea mitano mingine tena kwa sababu yeye ni mstaarabu.
Kwamba Sallam SK unaita binadamu wenzako panya.
Huenda mimi usishike hata Mkubwa Fella alimwachia Sallam SK kwamba Sallam SK nakuamini sana kijana wangu, kwa hiyo ukafanya kitu chochote kuhusiana na hili na hili sakata ambalo linaendelea.
Mm. Mm. Okay. Huyu anasema kwamba na ndio maana alishinda ubunge, akili anayo, hanaga ujinga ujinga kabisa huyu Babu Tale. Huyu mwingine akasema kwamba yani WCB nzima huyu ndo hanaga maneno maneno yani.
Amejizolea masifa.
Acha.
Ni hatari.
Hatari bwana.
Kajichukulia sifa bana kwa watu kwamba yeye ndo mstaarabu. Of course Babu Tale hata kama tuseme tu kwamba hata licha ya ubunge, Babu Tale pia ni mtu ambaye kidogo ana busara zake.
Mm.
Sio mtu wa kukurupuka, sio mtu wa kufanyeje. Yaani ana maamuzi yake, japokuwa yeye mwenyewe huwa support anasema kwamba Mziki kibongobongo lazima hizi changamoto ziwepo. Hizi challenges, huyu hapa anamsema mwenzie, huyu hapa anaongea hivi, anaongea hivi, kutupiana madongo lazima yawepo kwenye mziki. Ndio mziki unaenda. Lakini sasa unajua mambo ya panya tena hapo ni parefu. Unajua kumuita mwenzio panya kwamba kuna panya na mtandao huku ulaiani kwenye mtandao anasema tunamwombea dua sana ndugu yetu aweze kutoka salama.
Akirudi kule nyuma anataka mweke ndani.
Akirudi kule anaenda polisi, yeye ndo anafukuzia mafaili nini. Ile faili najua lilipo, sibeni waletee. Kwa maana yake afu tena akirudi mtandaoni anasema tumshukuru Mungu, tunamuombea, tumuombee Rayvanny. Sasa hapo unajikuta Sallam SK.
Unajua panyaga anauma na kupuliza.
Si ndio hivyo? Yaani ili usishtuke anakuuma afu ukitaka kushtuka tu anakupuliza, unasikia kama upepo fulani hivi kanakuja, afu sema kumbe hamna kitu chochote kila kinauma.
Ukiamka asubuhi unakuta ngozi hamna.
Niliumwa saa ngapi mbona kwa sisikii, kumbe alikuwa anauma anapuliza. Hatari sana.
Huyu hapa mwingine sasa kwamba Babu Tale ni mtu mwenye hekima sana na busara pia. Such a humble man. Kwamba your kids will follow your footsteps inshallah.
Yeye na watoto wake.
Kwamba bwana watoto wako watafuata ambacho unakifanya.
nyayo zako
Sasa kwamba huyu ndo meneja aliyeweza WCB, kwamba aliyeweza WCB. Mungu akuongoze zaidi na zaidi mbunge wetu. Yule mwingine SK tabia zake ni za kike sana jamani.
Hatari. Sallam SK anawacheki tu, mnamuongea lakini na yeye ana mamlaka ya kuwafunga. Unaweza kufungulia kesi mkafungwa.
Acha kabisa. Sasa kwamba nikiona maisha unayoishi na pesa, kwamba na pesa zako zote na umaarufu ulionao, na uhakika wewe ni mfano kwa jamii yangu. Anasema Mungu akupe mwisho mwema Babu Tale. Nahisi wewe na busara zako huwezi kumuita binadamu wenzako eti ni panya. Hivi ni kwa nini jamani? Usimgawanyie kwamba usimgawanyie busara ulionayo hata kidogo tu huyo Sallam SK. Mkumbusheni bwana kama sisi ni maiti, kwamba mkumbusheni bwana kama sisi ni maiti watarajiwa baada ya vyeo vyote wanavyo, siku moja tutakufa tu.
Tunatishia na kutishia ndugu yangu kwamba sisi tuna muda wote unatangulia mbele za haki, kwamba mgawie busara kidogo, eti mgawie hata kidogo.
Binadamu wenzako unamuita panya.
Kwa watu wameumia, wamejisikia vibaya sana.
Sana. Kutoka jana watu wameumia kweli kweli.
Kwamba yani unamuita panya. Kwa hiyo unajikuta na yeye pia kuna watu ambao walikuwa wanamkubali Sallam SK kwa point hiyo aliyoandika kwamba panya si ni hivyo. Watu wengine wamemchukia, wasema huyu jamaa kumbe sio kabisa, mimi nilikuwa namkubali sasa hivi hapana. Lakini naye huenda ana sababu zake za msingi kuandika hivyo, na sababu ni hizo kwamba jamaa yani inaonekana mtandaoni anajiweka karibu na kina kwamba anamwombea Rayvanny mambo yawe sawa, lakini tena akirudi tena huko akirudi sasa huku nje ya kamera
Babu Nali Sallam SK anasema analala, anakesha kituo cha polisi. Nataka Rayvanny anye ndo.
Kwa maana yake mafaili ya kutosha anafukuzia. Kwa vipi labda kama imeshindikana tuhame kituo? Kwa vipi hapa imeshindikana labda mbona mnaenda slow sana? Mturuhusu sisi tuhame. Tuko lazima tuende sehemu nyingine. Vituo vingi. Unaona nyewe mnaogopa sana hawa washikaji hawa, mnaogopa sana. Kumbe Sallam SK anacheki tu kwa chini chini anasema kijana, ulikofikia kijana fresh.
Umeingia sasa kwamba ila wewe bosi bwana, mbona hauna mambo mengi jamani kama yule Mwarabu wa Kayenze.
Watu wana mambo.
Mbona huna mambo mengi bosi?
Kama Mwarabu wa Kayenze. Watu wana mambo.
Hatari sana bwana. So hapo unaona kabisa kwamba Babu Tale amejizolea sifa bwana baada ya kuonekana yeye anasuluhisha vitu kistaarabu.
Yeah, of course. Kistaarabu, yani hataki kupondea. Kwa hiyo inaweza kawa yeye ni mmoja wa watu ambao
unajua angepondea maana yake wangesema kiongozi unakubali wanawake kudhalilishwa.
Kwa maana yake wewe kiongozi una support.
Ndio maana ametumia busara sana.
Kidogo ametumia hekima akatulia kwanza, sema hapa nisikurupuke. Nisije nikafanya vitu fulani na mimi kaja nikaonekana mtu wa ovyo wakati mimi ni kiongozi naongoza watu karibia milioni.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.